Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Silvia Karonge, ni makamu mwenyekiti wa idara ya vijana Ilomba, pia ni katibu hamasa taifa. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tumeweza kufika mahali hapa kanisa la Ilomba. Ndio kama hivi tunajiandaa kwa ajili ya mkutano unaoanza kesho hadi tarehe 23 Jumapili pale ambapo utafanyika Dodoma. Tunawakaribisha wote wenye nje ya Baptisti, vijana wote mlio ndani ya Baptisti, tunawakaribisha, karibuni sana kwenye mkutano. Pia msisahau kuangalia YouTube Online TV, jina letu linapatikana kama IBC Church Ilomba. Karibuni sana, Mungu awabariki. Tutaonana Dodoma kesho. Barikiwe na Bwana. Amina.
Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Gray Green, nikitokea katika kanisa la Baptisti Ilomba. Hapa tupo kwenye kilele cha maandalizi ya ibada ya Dodoma. Nyuma yangu hapa kama unavyoona ni kwaya ya Neema wakiungana pamoja na vijana wa kanisa la Baptisti wakijiandaa kwa uzuri zaidi kwa ajili ya kwenda kuhudumu Dodoma. Sisi kama vijana tumejiandaa kwa uzuri zaidi na kukaribisha kijana mwingine yoyote ambaye ulikuwa utamani kuja, utamani kufika, na Mungu akubariki na Mungu azidi kukubariki yoyote utakayeshiriki kwenye ibada ya vijana. Pendwa, usisahau kufuatilia YouTube channel yetu ya kanisa ikienda kwa IBC Online TV kwa maana ya Ilomba Baptist Church. Lakini pia kwaya ya Neema, usisahau kufuatilia Instagram kwa jina la Neema Kwaya Baptist Ilomba, ukaone matukio mazuri zaidi katika mitandao ya kijamii. Mungu akubariki sana. Usisahau kufollow, kushare na kusubscribe katika YouTube channel pamoja na Instagram account zetu. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tumaini Janken, ni mtunza hazina wa idara ya vijana wa Baptisti Ilomba. Niko hapa kama mnavyoona, vijana tunaendelea na mazoezi. Karibuni sana, tuko na mkutano mkubwa sana pale Dodoma. Karibuni sana, lakini usiache kufuatilia channel yetu ya IBC Online TV ili kujua kinachoendelea katika mkutano huo. Karibu sana.
Mimi hapa nitume mimi Bwana. Kwa majina yangu ninaitwa Gloria Christopher Anthony, ni katibu wa vijana jimbo la Mbeya, kanisa la Baptisti Ilomba. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali cha kufika siku ya leo ambayo ni siku ya mkesha kwa ajili ya kuamkia kesho ambayo ni safari. Tutakuwa tunaelekea pale Dodoma. Mambo ni moto, mambo yamewaka. Kama unavyoona vijana hawajalala, bado wanaendelea kufanya zoezi mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tunaamini kwamba huko Dodoma mambo yatakuwa ni moto. Hatutarudi kama tulivyotoka, bali tutarudi na utukufu wa Mungu. Watu watarudi wamepokea, watu watatoka wamefunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.
Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Oscar Mwasonya, ninatokea katika kanisa hili la Baptisti Ilomba. Kama unavyoona nyuma hapo kuna kwaya inafanya mazoezi na mimi ni mwalimu wa kwaya hii ya Neema. Haya yote ni maandalizi kwa ajili ya kwenda Dodoma. Kwa hiyo tunatamani sana kuona watu mnatuangalia katika kila mahali. Naongea katika channel yetu ya IBC channel on live. Utatupata vizuri tukiwa Dodoma. Tunatamani kuona watu wanaokolewa kila mahali. Hivyo tufuatilie katika YouTube yetu naendelea kutazama kile kinachoendelea Dodoma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Mwalimu Lambert Hassan Bayana, mwalimu wa vijana kanisa la Baptisti Ilomba. Tupo katika maandalizi ya mwisho ya kuelekea katika mkutano wa vijana pale Dodoma utakaoanza tarehe 20 mpaka tarehe 23. Namshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi siku zote. Hata hivi sasa tunaelekea katika mkutano huo tukiamini ya kwamba Mungu atajitukuza kutokana na kile ambacho amekikusudia kwa vijana wanaotoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Tunatamani Mungu akaonekane katika yote ambayo ameyakusudia katika vijana ambao wanatoka katika kanisa la Baptisti Ilomba. Ukiona unaendelea kujiandaa na tunaamini ya kwamba kuna kitu ambacho cha kipekee kitaonekana Kupitia vijana ambao wanatoka katika kanisa letu. Lakini pia kwa sababu Mungu ni mwema katika matukio yote ambayo yatakuwa yakiendelea, tunaamini ya kwamba Mungu atafanya jambo la kipekee tukiwepo kule Dodoma. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yetu ya IBC Ilomba TV, na Mungu awabariki sana. Amen.